Nilikuwa nataka nimuulize makamu mwenyekiti, Mwalimu Nyerere alishawahi kusema kuhusu katiba hii ambayo ya mwaka 77 kwamba akipatikana, yani inaweza ikamfanya mtu awe dikteta, na tuliona yeye amemweka alimkamata Bibi Titi, kina Elia Nangise, kina mzee nani huyo alomfunga Kigamboni hapo, yeye wote aliwaweka vizuizini. Sasa baadaye yeye anasema kwamba kwa katiba hii inaweza ikamfanya mtu kuwa dikteta, na wasomi wengi wamekuwa wakimpongeza na wakitoa rejea zake nyingi kuhusu kauli hiyo na kumsifu sana kwamba ameongea kitu ambacho ni cha muhimu, lakini ukiangalia yeye ndo mwanzilishi wa hiyo katiba. Sasa anapata uhalali gani au sifa gani za kumpraise wakati yeye aliliona hilo tatizo na hakuliondoa kabisa? Asante sana.
Kuhusiana na Mwalimu Nyerere na madaraka ya kidikteta. Aliyasema maneno hayo kwenye nyakati mbili tofauti. Mwaka 67 Oktoba, tarehe lakini zipo, akihojiwa na gazeti la Observer la London, Mwalimu alisema kwamba ana mamlaka kwa mujibu wa katiba ya Tanzania wakati huo ya kuwa dikteta. Na mwaka 78 akihojiwa na BBC aliyarudia maneno hayo hayo kwamba alikuwa na mamlaka ya kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi ya kuwa dikteta. Kwa kiasi kikubwa huu mjadala wa katiba mpya bado tunapambana na kivuli cha Julius Kambarage Nyerere. Bado tunapambana legacy au ghost, mzimu wa Julius Kambarage Nyerere. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 kama hii tunayozungumzia iliyopo sasa ni katiba ya Julius Kambarage Nyerere. Misingi yake aliiweka mwaka 62 kwenye katiba ya Jamhuri ya mwaka 62, msingi wa Imperial Presidency. Na yeyote ambaye amesoma kitabu changu atakutana na nimenukuu mahali government white paper, serikali ya Tanganyika iliweka msimamo wake wazi kwenye white paper iliyokuwa published nafikiri ni mwezi Juni 62. Kwenye ile white paper serikali ya Tanganyika ilisema kwa rais kwetu sisi, maneno ambayo yako nimeyakuu, inasema kwetu sisi mamlaka, hadhi na heshima ya rais haiwezi kuwa tofauti na mamlaka, hadhi na heshima ya mfalme au ya chifu wa kabila. Mamlaka ya kifalme ambayo ndio na hii anayozungumzia Nyerere sio mamlaka ya constitutional monarchies kama malkia wa Uingereza wa sasa, kwa sababu malkia wa Uingereza sasa ana heshima tu, hana mamlaka yoyote. Sasa mamlaka aliyokuwa anayazungumzia Nyerere mwaka 62 ambaye anasema anataka yawe na rais yawe na hadhi sawa na mamlaka ya mfalme ya chief, ni mamlaka ya wafalme wa Ulaya wa karne za 17 na 18, wale waliopinduliwa kwenye mapinduzi ya Ufaransa ya 1789. Kwa maana nyingine, wafalme waliokuwa na mamlaka yasiyokuwa na mipaka. Na ndio maana katiba ya Jamhuri ya mwaka 62 ilitengeneza huo mfumo wa urais, rais mwenye madaraka yasiyokuwa na mipaka. Kwa anaposema mamlaka ya kidikteta ni kweli.
Ni kweli, na matokeo yake tumeyaona kwenye hii miaka 5 ya tanuru moto la John Pombe Magufuli, la watu kuuawa hovyo, watu kupotezwa, watu kunyang'anywa mali zao kwa mtutu wa bunduki. Tumeona vitu vya kutisha katika nchi hii kwa sababu ya constitutional foundations za Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo wale wanaomsifu, wengi wanamsifu kwa sababu sina hakika kama huwa wamemsoma sawa sawa. Wengine wanamsifu kwa sababu hawamjui kabisa, wanafikiria ni mtakatifu fulani hivi. Na kanisa Katoliki kipindi fulani walianzisha mchakato wa kumfanya Nyerere awe mwenye heri ili baadaye awe mtukufu mtakatifu. Tuwe tunaomba kwa Wakristo wa Katoliki, tuwe tunaomba Mtakatifu Julius Nyerere tuombee. Bahati nzuri kanisa langu lilihusisha huo mchakato baada ya watu wenye nia njema na kanisa kusema jamani, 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 ndio mchakato ukaisha. Kwa kuna mambo mengi. Mwalimu was a very complex character, absolutely complex, kama ilivyo kwa watu wengine wakubwa wakubwa, kama like all great statesmen. Mwalimu very complex character. Huyo aliyekuwa na madaraka ya kidikteta kwa maneno yake hakuiba hata senti 5 wakati anaondoka madarakani. Alikuwa fukara fukara ukimlinganisha na hawa wanaotupigia kwenye vitabu kwamba wameiba hela wakiwa marais. Mwalimu ameondoka, he was a simple man. Lakini alikuwa na madaraka makubwa na hatari ajabu, na yaliumiza watu wengi sana. Wewe umewataja kina Elia Anangisye, kina Kasella Bantu, kina ni wa kizuizini. What about kina Hanga ambao walipotea hawajulikani mpaka walipo leo? Wale ambao Hanga na Othman Sharif ambao walionekana mara ya mwisho Mnazi Mmoja, Nyerere akiwatukana fungwa pingu nyuma ya mikono yao. Baada ya hapo pelekwa Zanzibar, wamepotea mpaka leo. Kuna mambo mengi katika historia yetu yanayomhusu Mwalimu na yanayohusu nchi yetu ambayo tunahitaji kuyaelewa ili tutengeneze utaratibu mpya wa kikatiba utakao uhakikisha hatupi rais atakayesimama na kusema na madaraka ya kidikteta. Hatuhitaji rais mwenye madaraka ya kidikteta. Tunahitaji rais mwenye madaraka ya kidemokrasia, anayepatikana demokrasia, ambaye hatadai heshima zaidi ya ubinadamu wake. Manake sasa tunaambiwa Mama Samia Suluhu Hassan anasema, nawaambia waandishi wa habari, mniheshimu kama mama. Sasa rais kama anataka aheshimiwe kama mama, aache urais, kwa sababu ukiwa rais tutakusema kwenye mambo yako unayoyafanya ya urais, tutakusema kwa mambo mabaya unayoyafanya kama rais. Mambo ya umama wako hayo ni mambo ya kwako na watoto wako. Sisi tunajali, tunadili na Samia Suluhu Hassan president. Hatujali jinsia yake, hatujali ana watoto au hana. Tunajali anatekelezaje dhamana ya kuwa rais wetu. Akitekeleza vibaya tutamsema sana, na ni haki yetu kumsema.
Na ni haki yetu kumsema.
Nimemaliza.